Yes, miongoni mwa sajili ambazo zilisumbua sana wakati wanasajiliwa pale Yanga, tunamzungumzia Kambole, miongoni mwa wachezaji ambao taarifa zao zilikuwa ni nyingi sana, shangwe kubwa kwa kusajiliwa Jangwani, japo hatujaona akicheza. Sasa sijui itakuwaje, lakini pia mwingine alikuwa ni Yakub Sogni. Tunamuona yupo anazunguka na timu na vitu kama hivyo, lakini bado hajapewa nafasi ile ya kucheza. Wedha anasema ni dirisha dogo anaweza akacheza. Kazi yetu sisi ni kukusogezea update. Tuna sasa unaambiwa za ndani kabisa, Kambole na Yakubu, kuna mtu lazima atolewe ama ang'olewe pale dirisha dogo. Bwana, hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii, na kama bado hujasubscribe basi fanya hivyo. Lengo ni kupata taarifa zetu zote. Bwana, mambo ni mengi sana. Sasa tunafahamu Yanga ipo Tunisia kwa ajili ya mchezo wa marudiano dhidi ya Club Africain. Mambo yamekuwa ni mengi sana wiki hii hapa na wikendi, mambo yamekuwa ni mengi sana, hususan kuna kauli ambazo zimetolewa tolewa huko, sitaki tuyagusie hayo, lakini taarifa ambayo ninayo inatuambia za ndani kabisa, Kambole Yakub kumng'oa mtu ama kung'oa watu Yanga. Hebu tuangalie taarifa hii inatuambiaje. Taarifa inatuambia Yanga tayari ipo Tunisia baada ya kuondoka juzi mchana na kulala Dubai, huku makocha wa timu hiyo wakiwa na presha kubwa ya mechi ya marudiano ya ugenini dhidi ya Club Africain ya huko. Lakini sasa za ndani kabisa zinasema Yakub Sogni na Lazarus Kambole wanarudishwa kikosini hapo. Pia nikukumbusha unaweza kuachia comment hapo upande wa comment tufahamu unatupata ukiwa wapi. Sasa unaambiwa Kambole na Sogni wapo katika kikosi hicho wakilipwa kila kitu licha ya kutotumika kutokana na kutosajiliwa msimu huu. Lakini sasa za ndani kabisa zinasema mastaa hao watarejeshwa kikosini rasmi dirisha dogo, wakipishana na baadhi ya nyota waliochemsha kwa sasa watakaotemwa na kutolewa kwa mkopo. Nyota hao wanaweza kutolewa kwa mkopo ni Joyce Lomalisa, Heritier Makambo, Tuisila Kisinda na Jesus Moloko ambao wamekuwa na viwango vya kawaida tofauti na walivyotarajiwa. Kutokana na kanuni kwa klabu kuruhusiwa kusajili nyota wa kigeni 12, sasa Yanga inajipanga kuwatoa kwa mkopo au kulazimika kabisa kuwatema mastaa hao ili kuwapisha akina Kambole ambaye alisajiliwa na kukumbwa na majeraha makubwa kabla ya kutangazwa na kupelekwa Uganda ili kumpisha Kisinda na mwishowe kusalia Jangwani akihudumiwa kila kitu kama ilivyo kwa Sogni aliyekuwa majeruhi kwa muda mrefu. Na haya tu ni yale ambayo yaliweza kuzungumzwa. Sema kwa namna wachezaji hao wawili wanavyojituma mazoezini, japo hatumiki, mabosi wameona ni vyema anasema ni vyema wakaongezwa kwenye dirisha dogo kuchukua wale watakaotemwa au kutolewa kwa mkopo kutokana na kushindwa kubeba timu kwenye michuano ya ndani na ile ya kimataifa, kilisema chanzo kutoka ndani ya klabu hiyo. Naelezwa kuchemsha kwa baadhi ya wachezaji au nyota hao waliotumainiwa kuibeba timu ligi kuu bara na michuano ya CAF imewatibulia mabosi wa klabu hiyo na sasa wanapata shinikizo kubwa kutoka kwa mashabiki wanaotaka wapigwe chini kwani hawana msaada wowote. Naam, hii ni Talent TV. Mimi niseme tu sina la ziada. Ikiwa bado hujasubscribe basi fanya hivyo, na lengo ni kupata taarifa zetu zote. Hakikisha pia unatuambia uko wapi eh? Itakuwa ni poa sana ili tufahamu.